Ni Maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kama ambavyo nimekujulisha kwamba haya ni Maonesho ya wakulima ya kitaifa Nane Nane mwaka 2022 na Wizara ya Kilimo wao ndio wenyeji wa maonesho haya. Nilipo hapa, hili ni jengo la Wizara ya Kilimo. Mwenyeji wangu ni Hudson Kamoga, yeye ni mkuu wa mawasiliano Wizara ya Kilimo. Kwanza hongereni kwa mara nyingine tena.
Kweli tunashukuru Mungu leo ikiwa ni siku ya kwanza ambapo Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua rasmi maonyesho haya, na kama ambavyo unaona kwa kweli yameshamiri na tunaona mwelekeo mzuri, tunaona kuna advancement kwenye teknolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hongereni pia kwa kuweza kufika Mbeya na karibuni sana kwenye Nane Nane 2022.
Asante. Naona kitu kikubwa ni kwamba hii ajenda 1030, kilimo ni biashara.
Naam.
Labda yapo mengi ya kufahamu, lakini kwa kifupi kuna picha gani hasa?
Kwanza, mwelekeo wa serikali na mwelekeo wa Wizara ya Kilimo ni kwamba tunaamini kwamba kilimo ni biashara. Huo ni msingi, kwamba kwa sababu kilimo ni biashara, kama ilivyo biashara nyingine yoyote ikiwa na kanuni zake. Ili biashara uweze kupata faida, lazima kuna misingi na kanuni uzifuate. Kwa hiyo vivyo hivyo tunaamini ili kilimo kutoka kwenye kilimo kuwa kama kilimo cha kujikimu, kwamba ninaenda shambani nalima ili nile. Sasa tunatoka kule, tunataka kwamba kilimo kimfaidishe mkulima. Falsafa ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ni mojawapo ni kwamba ile heka moja ya yule mkulima, ile ndiyo grosari yake, ile ndiyo duka lake, ile ndiyo sehemu yake ya kupata kipato. Kwa hiyo tunataka kwamba ile heka moja yake aiendeshe kibiashara. Kwa hiyo ili aweze kuendesha kibiashara, moja, afate misingi bora ya kilimo bora. Kwa hiyo moja, atapanda mbegu zilizo bora, atatumia pembejeo zilizo bora na hatimaye atapata mavuno yaliyo bora. Kwa hiyo anaweza kupata soko la mavuno yake. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana msisitizo mkubwa wa serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba inatanua masoko, imetanua wigo katika kuongeza fedha kwenye utafiti wa mbegu bora. Imeongeza huduma za ugani kwa maana mkulima apate elimu iliyo bora ya kilimo, lakini pia inaongeza wigo wa kupata masoko ya ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo ni vipaumbele vingi vya kilimo, lakini pia kumsaidia mkulima anapoenda kwenye shamba lake ili aweze kupata mavuno mazuri, lazima awe anajua udongo wa shamba lake ni wa aina gani, ili aweze kutumia mbolea ya aina gani, aweze kupanda mbegu ya aina gani. Hayo yote ndio mwelekeo wa serikali, na Mheshimiwa Rais ameongeza fedha kwenye utafiti kwa hiyo ili kuiwezesha taasisi yetu ya TARI ambayo Tanzania nzima ina takriban vituo 17 na vyote vinafanya utafiti. Ukienda Naliendele kule Mtwara utakutana na tafiti mbalimbali nzuri za korosho, na TARI umefanya kazi kubwa mno, na hii yote ni kumsaidia mkulima ili aweze kufanya kilimo cha biashara.
Mtwara. Asante. Hivi umeanza kuielewa ajenda 1030? Twende huku ndani. Tumeingia ndani ya jengo hili la Wizara ya Kilimo. Kama alivyosema mkuu wa mawasiliano wa wizara kwamba humu ipo taasisi ya utafiti wa kilimo TARI. Kuna nini mwaka huu walichokiandaa katika maonesho haya ya wakulima Nane Nane? Mwenyeji wetu hapa atakuwa ni mkurugenzi mkuu wa TARI au taasisi ya utafiti wa kilimo Dr. Geofrey Mkamilo. Kwanza hongereni kwa kuja kushiriki kwa mara nyingine tena.
Ya, tunashukuru sana. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania au TARI ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Kilimo na ni taasisi ambayo jukumu lake kuu ni kufanya utafiti wa kilimo. Kuna tafiti nyingi, kuna watu wanaofanya tafiti za madini, tafiti za samaki, tafiti za misitu, tafiti za wanyamapori, lakini sisi ni utafiti wa kilimo. Lakini tunachotaka kukipata kwenye utafiti huu wa kilimo ni kuweza kuainisha teknolojia mbalimbali, lakini na ubunifu na mbinu za kilimo bora, ili kwamba hivi viweze kutumika kuongeza tija na uzalishaji.
Mmefanikiwa katika eneo gani hasa katika sekta hii ya kilimo?
Tuna mafanikio mengi. Kwa mfano, unaona ramani hapa. Kwenye kilimo cha kwanza kabisa, kabla hujaanza kilimo lazima ujue unakwenda kulima wapi, shamba lako ni hekta ngapi, shamba lako afya yake ya udongo imekaaje. Lazima uanze na afya ya udongo. Kama binadamu unavyokwenda maabara, unapima, unaambiwa una typhoid, unahitaji dawa hii, au una malaria, unahitaji dawa hii na kadhalika. Kwa hiyo kwenye kilimo cha kwanza kabisa unatakiwa kujua afya ya udongo. Sasa kwenye hilo la afya ya udongo, jambo ambalo tumelifanya mikoa 18 katika hii nchi yetu tumeshatathmini afya yake ya udongo. Tuna mikoa 26 katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaendelea na mikoa 8 iliyobaki kuhakikisha kwamba tunajua afya ya udongo nchi nzima, ili mtu anaposema kwamba mimi nakuja nataka kuwekeza, unakwenda kuwekeza wapi? Katavi. Tutamuuliza unawekeza zao gani? Anasema nataka kuwekeza michikichi. Tutamwambia sasa pale Katavi na shamba lako lile ambalo unataka kuwekeza, ndani ya udongo ule kuna kitu hiki na hiki, yani kuna virutubisho hivi na hivi, lakini virutubisho vilivyopungua ni hivi kulingana na mahitaji ya zao unalotaka kuwekeza. Kwa hiyo yeye anapata taarifa zile ili asipate hasara, na tutamwambia kwamba kwa ardhi ile unatakiwa uweke mbolea ya aina fulani na uweke kwa viwango hivi. Kwa hiyo kwanza kabisa hilo tumefanikiwa kuchambua afya ya udongo nchi nzima. Lakini lingine ambalo pia hizo taarifa hizo tulizochambua hatunazo tu, tayari tumeshazitawanya kwenye halmashauri mbalimbali na wao wanajua kwamba kumbe katika maeneo haya afya ya udongo iko kwa utaratibu huu.
Baada ya mkurugenzi mkuu wa TARI Dr. Geofrey Mkamilo kuzungumzia masuala ya afya ya udongo, hatukusita kumtafuta Dr. Catherine Senkoro, yeye ni mkurugenzi wa TARI Mlingano Tanga. Tunataka kufahamu kwa undani zaidi kwa manufaa ya wakulima.
Kwa kweli niseme katika maeneo ambayo ni muhimu sana tunapohitaji kuleta tija katika uzalishaji, lakini pia tunaposema kilimo biashara, ina maana uzalishe kwa tija, upate chakula, lakini pia uweze kupata ziada kuweza kupeleka kama malighafi kwenye viwanda vyetu vya Tanzania. Sasa ili kuweza kupata tija ni kwamba mmea unatakiwa uwe na afya, uweze kuzaa vizuri. Na mojawapo ya maeneo ambayo yanahitajika sana kufanyiwa kazi ni pamoja na afya ya udongo. Tunaposema afya ya udongo, ina maana kwamba udongo ule au ile ardhi iwe na uwezo wa kufanya ule mmea kuweza kuzaa vizuri, uwe na virutubisho vya kutosha. Kama ni mvua zinanyesha basi ziwe kwa wakati, lakini kama ni kumwagilia, kumwagiliwa kulingana na mpango uliowekwa. Kwa maneno mengine, unyevunyevu ni muhimu sana ili virutubisho vile ambavyo vinatosha viweze kuchukuliwa na mmea. Lakini sio hivyo tu, ni pamoja na kina kile cha kina tunaita kina cha ardhi chenyewe kuweza kustahimili mimea iweze kwenda chini na kuchukua chakula inavyotakiwa. Sasa sio hivyo, tuna aina pia ya udongo. Kwa hiyo tunamshauri mkulima kama alianza kulima hajapima afya ya udongo, basi bado anaweza akapima msimu unaofuata ili aweze kujua anatakiwa afanye nini kwa afya ya udongo. Lakini haina maana vitu vingine usifanye, inatakiwa vitu vingine pia, kwa mfano kupanda kwa wakati, mbegu bora, ambayo yote haya sisi TARI tunasema yazingatiwe. Kwa hiyo afya ya udongo inapokuwa hafifu sasa, kwamba haina virutubisho vya kutosha, unakuta uzalishaji unakuwa mdogo. Nitoe mfano kwa zao la mahindi. Zao la mahindi kwa Tanzania tunasema tunazalisha kati ya tani 1 mpaka tani 1.5 kwa mtu ambaye kwa hekta hiyo, kwa hekta.
Kwa hekta.
Sasa ukigawanya hapo kwa ekari ni kama gunia 4. Umeona? Sasa huyu hazalishi kwa tija, na unakuta yule ambaye ameweka mbolea hapo hapo pembeni anaenda mpaka tani 7 mahindi, mpaka tani 7, kwa sababu ametathmini afya ya udongo na tukamwelekeza kwamba sasa tumia 1 2 3. Sasa Wizara ya Kilimo imefanya nini katika jambo hili?
Toka mwaka 84 Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo imeanza kutathmini afya ya udongo, na kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, wakati huo ilikuwa idara, tumeweza kuweka viwango, kutambua viwango, yani kufanya utafiti na kuweza kupendekeza namna ya kutumia mbolea, kiwango nani, aina ya mbolea inayotakiwa, kiwango kinachotakiwa, uweke kwa wakati gani na uwekeje.
Lakini hapo hapo kwenye upimaji kwanza, kabla ya kuendelea, unapimaje?
Sawa. Upimaji wa afya ya udongo unapimwa katika unaweza ukapima kwa njia kubwa mbili. Unaweza ukapima maabara, kwenye maabara za kwetu, na TARI Mlingano ndio ina maabara kubwa, na tunasema wakulima waende wapime. Lakini kwenye vituo vyetu vingine, kwa mfano hapa Nyanda za Juu Kusini tuna kituo kinaitwa TARI Uyole, kuna maabara ya udongo. Lakini sio hivyo tu, tuna maabara zinazotembea. Hii ni aina nyingine. Sasa hizi zinazotembea na zenyewe kuna hizi ambazo unashika, lakini kuna zile ambazo ziko kwenye gari, yaani gari inaenda mashambani. Na hizi zote sasa hivi Tanzania tunazo.
Ni Maonesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi.